Sifuri mpaka miaka 7 wao na wao watahusika. Kwa mfumo gani? Wao watakuwa pale miaka 0, siwezi akaa peke yake. Au ukikutana na mtoto ana miaka 0 utamsalimia kanjenke na anakuomba msaada ni wewe. Maana yake mzazi wake anakuwa pale, yeye kazi yake ni nini? Angalau anapokuta wale watoto wageni atawakaribisha. Tunaelewana wapendwa? Kazi yao ni kuwakaribisha, na hawa wageni wanapokuja wao pia watashirikishwa, kwa sababu watakapowaona hao wenyeji waliopo, wao nao watajisikia kuwa darasani. Mwalimu afanye nini? Jambo la kwanza atawakaribisha, aidha kwa kuwashika mikono, lakini jambo la pili atawasalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lugha za kitoto. Nikisema hivyo mtanielewa. Yaani ukinikuta nahubiri hapa kwa watu wazima, siwezi kufundisha kama ninavyofundisha watoto. Unaelewana? Yesu anasema kwa watoto ni tofauti. Na ndio maana utakuta mwalimu anarudia rudia, kwa sababu ubongo wa mtoto unahitaji kuwekewa kitu ili uweze kutunza. Unaelewa wapendwa? Eh? Kuanzia miaka 0 mpaka 7 hapo ndio umri wa kujenga msingi sahihi. Nimesema huu mwongozo una masomo 24 ambayo walimu hawa watakapokuwa nayo watatumia muda wao, kama ni Jumapili watakuwa wanakutana watoto Jumapili na Jumamosi, kwa sababu ya ratiba za shule watakutana na watoto. Watakapokutana wao umri wa miaka 8 mpaka 14 watawafundishia hivi, watachagua somo moja ambalo watoto hawa watakuwa na vituo vya mahubiri. Unaelewa wapendwa? Eh? Yaani havina gharama kabisa, kwa sababu hata si mnaona wakati mwingine hata majumbani wanacheza, wanaalikana. Kwa hiyo wakiwa watoto saba wakaalika marafiki zao, kwamba hata kama ni nyumbani wakaalika marafiki zao, wakaja, mmoja akawa anafundisha, mwingine anasoma fungu, na wengine kazi yao ni kuwakaribisha na kuwasaidia kufungua Biblia. Kuna gharama hapo wapendwa? Halo, inahitaji baraza la kanisa likae kupanga bajeti kulingana na maeneo yao.
Yes.
Nimesema jambo la kwanza ni kuwafanyeje wanapofika darasani,
Karibisha.
wakaribishwe. Wanapokaribishwa, ikiwezekana kwa kushikwa mkono. Sisi tunaelewana wapendwa? Hey. Wanapokaribishwa kwa kushikwa mkono, wanajisikia kuwa na furaha. Lakini pia hawa wanaenda kuwafundisha, jambo la kwanza wajiweke wakfu wao wenyewe. Tunaelewana wapendwa? Hata wazazi wao watakaoshiriki lazima wajiweke wakfu, na hawa walimu ama viongozi watakaoshiriki katika haya mahubiri lazima waongoze watoto katika kujiweka wakfu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani usipojiweka wakfu ukaenda kufanya mahubiri yaani hawa watoto utakuta tu wanacheza wanasumbua, hamna kinachofanyika. Huenda msinielewe. Mwaka juzi tulikuwa na mahubiri pale Msunjia, ilikuwa ni ya watoto. Walihubiri masomo ya kaya na familia, wakahubiri afya, wakahubiri na hotuba. Ni watoto mwanzo mwisho, na walibatizwa watu saba. Idara ya watoto ina uwezo mkubwa, kwa sababu kwa namna gani nasema ina uwezo mkubwa? Kuna maeneo ambayo mtu mzima hawezi kwenda, lakini mtoto anaweza akaingia. Kwa hiyo hawa watakapoandaliwa kupitia hii kitabu, wao hawa nao watakwenda angalau kuanzia watoto saba. Watoto saba hawa watakuwa kwenye makundi yao, wataalika marafiki. Watakapowaalika marafiki, kazi yao wengine ni kuwakaribisha, lakini pia wataimba kwaya. Huenda hatutakuwa na masomo ya kaya na familia, lakini tutakuwa na masomo ya afya pamoja na hotuba. Hotuba nimesema zinapatikana huko. Kwa hiyo masomo ya afya yanapatikana wapi? Kuna kitabu kinaitwa Shangilia Shangilia Kuwa na Afya Bora Ndani na wapi? Ndani na nje ya nini? Halo. Kuwa na afya ndani na wapi? Na nje ya nini? Ya mwili. Tutakitumia hicho. Sasa wanapokaribishwa wanasalimiwa, lakini pia wanaimba, kama ni kwaya wanaimba na wanaomba, wanajiweka wakfu wote kwa pamoja. Kwa namna hiyo itawafanya watoto watambue uwepo wa Mungu katika huo mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana wapendwa? Na kwa mfano sasa, hawa ndio wamealikwa. Unaelewa wapendwa? Eh? Hawa ndio wamealikwa. Niombe mabinti watatu na wakaka watatu.
Ndio wameandaliwa sasa. Tunaelewa wapendwa, eh? Wameandaliwa na walimu wao.